69 Media exclusive update.
Poa, mambo manne Jumanne, leo Jumamosi, najua Jumanne kwa sababu tumefunga goli 4.
Hongera kwa ushindi.
Asante, asante sana, tunashukuru Mungu tumeshinda, tumeondoka na pointi nyingi tukiwa ugenini na magoli 4. Yeah.
Yanga walikuwa bora wapi leo, ama tuseme Vitalo walikuwa wadhaifu?
Unajua siku zote Yanga sio kwamba ni bora, Yanga ina kikosi. Yaani tuseme bora kwa sababu leo naona wamecheza kile kiwango ambacho sisi hatujakiona mashabiki wao. Lakini nashukuru Mungu amejitahidi, wamefunga magoli ambayo sisi washangiliaji tulikuwa tunatamani afike, lakini hajafikia. Tutamani kimoja ili tupate magoli yetu matano yale.
Ndio maana dakika za 90 tukaona watu wanalia bado
Bado moja, bado moja hivyo ngoza zile nne tukatamani wamalizie zote. Yeah.
Sasa kwa upande wako, namna ambavyo umeuona mchezo ulivyochezwa, mchezaji gani ambao unadhani alikuwa na kiwango cha hali ya juu kwa siku ya leo?
Kwa kweli Max. Mimi kwangu mimi the best ni Max, kwa sababu Max ni mtu ambaye anacheza kama winga, anakuja anakaba, anakuwa kama beki. Yaani ni anajituma, yaani yeye hakai sehemu moja, asubiri mpira mpaka umfuate. Yeye anaufuata mpira popote ulipo.
Mashindano mengine ya ligi ya mabingwa barani Afrika mmeanzia ugenini dhidi ya Vitalo. Tuambie msimu huu kwa namna mlivyoanza, unaona taswira gani huko mbele japokuwa ni Vitalo?
Kiukweli japokuwa watu watasema ni timu dhaifu, lakini nina imani na timu yangu itafika fainali.
Fainali.
Fainali tunaingia na tunatinga kwa sababu naamini tarehe 24 pale Benjamin Mkapa sidhani kama watapumua. Kama hapa tuko wameshindwa kupumua na huyu tunaita siku hizi tunaita Yanga Complex, lakini kwa wao kama wao sidhani nani aliwaambia wachague uwanja kwa sababu ni uwanja wetu wa nyumbani. Yaani siku zote japokuwa leo kwao sisi tulikuwa wageni. Yeah.
Sasa ushindi wa mabao 4 kwa siku ya leo unatoa ujumbe gani kwenye mechi ya mkondo wa pili?
Mkondo wa pili kwa kweli mashabiki wajitokeze kwa sababu tulitegemea leo itakuwa full house, lakini nadhani kile kiwango ambacho walikuwa wameweka cha kiingilio kilikuwa kikubwa kwa uwanja huu wa Chamazi. Kwa hiyo nadhani sisi tutaanza amsha amsha Jumanne. Kwa mashabiki wa mikoa nadhani watakuja kwa sababu itakuwa weekend. Na ninajua watu, unajua siku zote siku hizi mashabiki waga tunawapa moyo wachezaji wetu. Na ninajua kabisa kuna goli zetu 5 pale Benjamin Mkapa.
Chama leo ameingia kambani. Kulikuwa na story nyingi mzee, Chama mguu mmoja mfupi na maneno mengi kadha wa kadha. Unazungumziaje?
Unajua siku zote kikiwa kwao ni kizuri, kikiwa kwetu ni kibaya. Kiukweli Chama amecheza, japokuwa alikuwa anakosa kosa magoli, kuna namna ambavyo yeye unajua yule bado ni mgumu kugeuka. Kwa Yanga hii hapo anatakiwa ujitume, lakini leo kacheza na nashukuru Mungu kafunga, kwa sababu nilikuwa lengo langu kwamba leo Chama lazima atie kamba. Yaani nilikuwa nimeweka nia hiyo kwamba Chama ana goli lake, Aziz Ki ana goli lake. Yeah.
Unazungumziaje goli la Mzize?
Mzize?
Anafunga goli zuri kabisa.
Unajua kila siku zinavyozidi kwenda, huyu mimi namuitaga last born wa Nabi kwa sababu Nabi ndio aliyofanya mpaka akafika hapa. Ni mtu ambaye kila siku anabadilika na kila siku anajituma. Yaani akiwekwa tu atamani yale makosa yaliyokuwepo kipindi kile wanampigia kelele, anayasahisha yote. Ni goli zuri sana nadhani katika magoli ambayo yamepigwa leo, la kwake na la Prince Dube.
Msemaji ameanza kwa kuomba radhi leo akasema kipigo ni kidogo, na wewe unaungana naye?
Mimi siungani naye kwa sababu bado tunatamani sasa mechi ijayo tumpige hata goli 6 7 ili atulie kabisa. Akiondoka Tanzania ajue kabisa nimeacha Yanga, Yanga ambayo ni imara kwa sasa hivi haishikiki.
Kafu Dube ana trend. Tunasikia New Prince.
New Prince in town, New Prince in East Africa. Na nina imani sidhani kama atamaliza msimu wa 24 25. Kuna watu huko wataanza kuweka hela sasa hivi. Unajua Dube kaja Yanga kabadilika. Sio Dube yule ambaye tulikuwa tunamuona Azam. Sawa alikuwa anafunga lakini alikuwa ana furaha. Sasa hivi akifunga ana furaha, ana furaha na kikosi anachokutana nacho, anakuwa yani yuko very open. Yeah.
Kuna watu wanasema mmefunga timu ina miaka 13 haijashiriki Champions League.
Sasa ni ya kwao tusubiri kwa sababu wenyewe unajua sasa hivi wameenda Federation sijui. Sisi tusubiri ya kwao tuyaone afu ya kwetu watuachie sisi. Unajua siku zote cha kwao cha kwao, cha kwetu chetu. Yeah.
Striker wa kulipata kwa juu umemwona?
Sasa yule jamani, hivi yule ni striker kweli? Hivi nyewe mna hakika? Subiri tuone mechi yao afu ndo mtajua.
Kesho KMC utaenda kujionea.
Mimi nitakuwepo pale, sasa nitakaa jukwaa kuu kabisa nikae nasemaje pale. Nimuoneone kwamba jamani ndio yule alikuwa anaruka wa nataka nimuone kesho live live.
Unataka umuone Deborah.
Debora, Debo, yeye anamuita Debo, sio Debora.
Anamuita Dibra.
Dibla. Sisi tunamuita Debora tu. Debora Tabora.
Mnaharibu jina lake sasa.
Sisi hatuharibu. Sasa si ndo katika ushangiliaji. Yes, waga anatutania kwa na sisi sababu tumekatazwa matani, kwa sisi tunaenda naye hivyo hivyo anavyotaka.
Hamjakatazwa matani, mmekatazwa comedy.
Hasa comedy kwa wasemaji, lakini kwa sisi bado tuna matani na yeye. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki zako haya.
69 Media exclusive update.